Viongozi, wawakilishi, mbunge na jumuiya yote ya Wanakariakoo, pokeeni salamu hizi za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla. Wakati vyombo vya ulinzi wa usalama vinaendelea na kazi hii, ni wasihi ndugu na jamaa na marafiki, lakini pia jamii ya wafanyabiashara, muwe watulivu, kazi inaendelea. Turuhusu zaidi vyombo vya ulinzi kufanya kazi. Hatuzuii wananchi mmoja mmoja kuhakikisha kuweka ulinzi, kwa sababu pale kuna mali za watu. Ulinzi unahitajika na ni sisi wenyewe ndio tutakaolinda mali zile. Kwa hiyo tujitokeze katika kuhakikisha kwamba hakutoki kitu, lakini tuhakikishe tunasaidia kila ambacho majeshi yetu ya uokozi yanayohitaji kupata msaada kutoka kwenu. Endeleeni kujitokeza. Niwashukuru sana wananchi, tumewaona pia hata kwenye mitandao mmeshiriki vizuri sana kuanzia tukio lilipoanza ghafla asubuhi. Tumeona watu wakigonga ukuta ili kutoa watu wengine, lakini pia ambao walikuwa wanawaputua majeruhi. Kazi hiyo inaendelea. Wizara ya Afya naona wako hapa wanaratibu hilo. Endeleeni kuratibu kupata kwa huduma kwa wale wote ambao wanapata madhara, ili pia warejee kwenye hali zao. Swala la ulinzi wa usalama hapa halina shaka, jeshi la polisi lipo, lakini pia jeshi la wananchi lipo, jeshi la wokovu lipo, na majeshi mengine yote ya wokovu yako hapa. Kwa kamanda wa kanda maalum, endelea kusimamia usalama wa wilaya hii, lakini uongozi wa eneo hili la masoko nao pia ushiriki kamilifu kuhakikisha kwamba mali za wajasiriamali wetu zinabaki kuwa salama. Zinaweza kuwa zimeharibika kwa sababu ya tukio, lakini zisiondolewe ondolewe. Tabia mlionyesha kuanzia asubuhi tunaiunga mkono ya utulivu, lakini kutoa msaada, lakini kutovamia mali. Kati ya mambo ambayo safari imeonyesha ukomavu mkubwa ni hilo. Wakati mwingine tunaona wasiopenda mabeba hukimbilia mali zaidi kuliko maisha ya watu, lakini toka tukio hili tumeona mmekimbilia maisha ya watu zaidi kuliko mali. Kwa hiyo hilo liendelee.
Hapa ndani tuna shimo moja lina watu 9, na katika hao 9 tunawasiliana nao na tumefanikiwa kuwaingizia mipira kwa ajili ya kucirculate oxygen eneo ambalo wapo, lakini pia tumefanikiwa kuwapa misaada midogo kama maji. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, zoezi la kuwafikia linaendelea na tuna uhakika kabisa wala hatuna wasiwasi wowote kwamba hao watu 9 walioko katika hilo shimo watatoka.
Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba zoezi la uokoaji linaendelea na Kamishna Jenerali ambaye ni msimamizi wa zoezi zima na vyombo vyote vya ulinzi, hakikisha zoezi linaendelea. Kwa hiyo zoezi halifungwi, linaendelea mpaka tutakapojiridhisha kwamba Watanzania wenzetu, wafanyabiashara wetu walioko hapa wote wanatoka. Sasa kwa kuwa kazi inaendelea hapa, nimezunguka ile eneo, bado naona kuna maeneo yana mwingiliano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, funga hii barabara na huko nyuma na maeneo yote yanayogusa shughuli ya hapa. Kamishna Jenerali utabaini maeneo hayo kulingana na utaalamu wako ili pafungwe, kuruhusu mitambo waokoaji kufanya kazi yao hapa kwa urahisi zaidi. Tunajua tunao wananchi wanasaidia kwenye uokozi, kupitia utaalamu wako unajua namna ya kuwaruhusu kuingia kuja kusaidia uokozi. Mkuu wa jeshi la polisi, huyu mmiliki wa jengo aanze kuisaidia jeshi la polisi sasa, ili mpate taarifa za kutosha, na ataisaidia pia ile tume yetu kupata maelezo ya msingi ya chanzo cha tatizo hili. Atafutwe popote, apatikane awe chini yenu mpaka hapo tutakaposema sasa tumeridhika na maelezo. Tumeona tuna watu wanaanza kuchangisha changisha huko pembeni, wanasema michango kwa ajili ya waathirika wa Kariakoo. Hapana, serikali imeendelea kupokea kwa watu wema wakileta misaada yao hapa, na Walichokuwa wanaleta hapa ni maji, vyakula, biskuti kwa ajili ya waokoaji. Hatujaruhusu mtu mwingine yote huko nje kuanza kuchangisha Watanzania kwa ajili ya tatizo hili. Na hatukufanya hivyo kwa sababu kamati ya maafa iliyoko ofisi ya Waziri Mkuu inayo utaratibu wake. Yuko binti anaitwa Nifa, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37, atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha.
Jeshi la Polisi limeshampata.
Limeshampata tayari. Nzuri. Aeleze nani alimpa kibali cha kuchangisha umma. Utaratibu huo anaotumia kuingiza kwenye simu yake amepata kibali wapi? Na amekusanya shilingi ngapi? Anasema ananunua maziwa, ameyapeleka wapi?